Kuna sanaa za aina nyingi duniani. Katika makala hii fupi tunaangazia sanaa ya maigizo ya jukwaani, namna ambavyo inaweza kunufaisha hadhira husika na hata jamii kwa ujumla.
Nishakwambia sitaki tena kufanya haya mambo. Mbona unielewi wewe?
Suzi, nimekuwa sio sababu tena nisamehe. Suzi, nimekuwa sio kusahau na wewe Suzi.
Niachie mimi zangu, nitapiga kelele. Mama!
Sawa, tuonana Suzi. Nishofanyia hisani sana. Kumbuka zawadi nilizokupa. Umesaidia masomo darasa mpaka mwalimu mpaka wafalme mwalimu kukupa zawadi. Shukrani ya punda mateke. Kwanza tujuane tena, pita juu pita chini. Tuonana.
Joti.
Joti na Suzi ni wahusika katika tamthilia ijulikanayo kwa jina la Kilio Chetu. Shule za sekondari husoma kitabu hiki katika somo la Kiswahili ili kuweza kujibu maswali katika mitihani yao.
Usinifanye mwenyewe mwenzio. Unasikia Joti? Mjanja wa mji eti. Anajigonga gonga. Toka hapa. Wewe unajigonga gonga. Wewe na visichana vyako hivyo. Nitawachomeni moto mie. Oho, nyie hamnijui.
Lakini cha usiku.
Nasema ukome kabisa. Habari zako nimesikia, kila msichana unamtaka. Mie nakununulia fulana ya mazoezi, wewe unaonga kinyago chako kile. Pisha, nimemkuta Gelda kavaa kwenye mazoezi ya netball. Nikikupa hela kununua peni, unanunulia visichana vyako bazoka.
Chau.
Nasema ukome kabisa. Kuanzia sasa hivi.
Huduma hii ya maonesho ya jukwaani yenye lengo la kukuza uelewa na ufaulu kwa wanafunzi hutolewa na kundi lijulikanalo kwa jina la Agesta kutoka jijini Arusha. Mbali na somo la Kiswahili, pia hufanya maonesho kwa upande wa somo la Kiingereza ambalo kwa wanafunzi wengi huwa ni mwiba.
Since independence, where the land?
No land.
Where the food?
No food.
Where the school for our children?
No school.
Who of our own flesh and blood can be seen in the long car and house built of stone? Our tribe went under the government composed of other tribes. What has the Uhuru brought us?
Nothing.
Anyway, I have chosen two elders who will go with me.
Peace to you, elders of the tribe.
The woman who was the blessing on our mission.
Black Rain. Her son is dear to Azania his land.
Can we now our eyes to the mountain and say, so be it your creator.
So be it, O Creator.
So be it, thou shining creator.
So be it, O Creator.
The sun shall not be hotter than our medicine.
So be it, O Creator.
The mountain shall be moved by our medicine.
So be it, O Creator.
Remi shall come back to us.
So be it, O Creator.
No tribe shall be stronger than Marua.
So be it, O Creator.
So be it, O great creator.
So be it ever and ever.
That should show you our strength. Let us now go. We shall again meet here when
Rain comes back.
Awali ni onesho toka katika kitabu cha Black Amet, lakini wanafunzi na walimu wanazungumziaje maonesho haya?
Ni rahisi kwa mwanafunzi kukariri na kuelewa kuliko kwenye kusoma vitabu. Kama tunavyojua wanafunzi wa sasa ni wavivu kwenye kujisomea, lakini ikiwekwa kwenye mfumo wa picha au video au stage za jukwaani, ni rahisi mtu kukariri na pia kukijibia.
Hizo linafurahisha na tumelipenda kweli.
Wanavyoigiza hivyo, hata tukifika kwenye mtihani tunaweza kukumbuka hivyo vitendo walivyofanya, na maswali yakitolewa kuhusu hivyo vitabu vinaweza kuwa rahisi kuvijibu.
I'm here to talk to you today about the importance of acting the books or doing the demo of the books to the students learning. I believe that when you act the book or when you do the book read writings into the actual situation or you act them, it will impact the knowledge to the student more. Why? Because they will get to learn more through seeing than just Reading the writings. So if they act and see the acts as they are shown in the book, it will help the student to understand more.
Wafuatao ni watoa huduma na viongozi wao wakieleza hisia zao juu ya hili wanalolifanya.
Show zetu zimefanya watoto wakafaulu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ninapocheza hiki kitabu, kama mimi kama msanii kwenye vitabu nacheza kama leader. Kwa mfano kwenye kile kitabu cha Black Hermit, kwa wale waliosoma wanakijua vizuri, nimecheza kama leader, kiongozi wa Marua, ambao nikicheza mbele ya watoto, kwa watoto wanapoangalia na kukipokea kinanifariji sana, kwa sababu watoto wanashangilia, wanaona, wanapokea, na mwisho wa siku wanakuwa wameelewa na kujibu maswali kama inavyotakiwa.
Ninafurahi sana ninapowafundisha wasanii wakawa wananielewa, na hadi sasa tulivyoamua kuingia mashuleni kwa ajili ya kufanya maigizo ya vitabu hivi vya shuleni ili kuzidisha ufaulu wa wanafunzi mashuleni. Tunaisaidia serikali ili tuweze kupata viongozi wazuri katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi najisikia raha sana kwa sababu mwitikio wenyewe wa wanafunzi ni mzuri, wanafurahi. Na wenyewe kwa mujibu wa maelezo wanasema kwa kupitia sanaa hii ya maigizo, kwa hivyo vitabu huwa wanaelewa sana.
Natoa wito kwa walimu, hii ni fursa kwao sisi kushirikiana na wao katika kuendesha gurudumu hili la kufikia malengo ya wanafunzi wetu.
Kuona ni kuamini, sanaa kwa maendeleo. Hii ni tamati niliyekuandalia na kukuletea makala hii. Jina langu ni Raymond Siriwa.